Vipi Tanzania, karibu kipindi chako cha MiniBuzz. Kama kawaida tuko mtaani na tuna mada mbili, lakini leo tuko mkoani Morogoro, na kama kawaida tunaletea mada mbili. Ya kwanza tunauliza, je, unafahamu umuhimu wa kunywa maziwa? Ya pili, Kanki,
Mada pili jana sasa hivi inasema, je, ni kweli vijana wa siku hizi ni dhaifu kuliko wazee wetu wa zamani? MiniBuzz, toa hoja.
MiniBuzz, toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Karibu karibu Mtanzania kwenye kipindi cha MiniBuzz, kipindi ambacho kinakujia hapa Star TV, ambacho kina focus au kinalenga kuwapa Watanzania wa kawaida fursa kujadili masuala muhimu yanayohusu maisha yake. Kwa hiyo karibu vipindi 2000 ambazo tumekuwa tukifanya kila siku ya wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, tumekuwa tukifanya tukijadili masuala ya Tanzania kwa miaka 4. Sidhani kama kuna kipindi katika historia ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinachoruka mara 5 kwa wiki zaidi ya habari.
Mara mbili kwa siku
Mara mbili kwa siku, yani saa 12:30 hadi saa 1 na tena saa 5 hadi saa 5:30 kama alivyosema Kanki, na ambacho kinazunguka mikoani.
na saa 5 siku.
Mkoa ngapi sasa? Mikoa 20, lakini mikoa mingine tumerudia.
Mingi.
Na sasa hivi tumerudi tena kuja hapa Morogoro ambao ni mkoa tunaopenda sana. Tunachepukaga tu mara moja, sio njia kuu. Tunachepukaga kuja kwenye mkoa wa Morogoro kuongea na wakazi wa Morogoro ambao wako huku. Jina langu ni Daniel Kijo. Ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 12 ya uandishi wa habari na sheria nimekuwa nikifanya kazi za kuhudumia jamii. Na kama Mwafrika unanijua Kanki, lengo langu ni kurudisha ufalme wa Afrika na kuwakumbusha Waafrika tulipotoka. Wewe?
Mimi naitwa Kanki Mwaigomole, aka yangu ni Dada Mzalendo. Popote pale unaponiona unaweza kaniita Dada Mzalendo na mimi nitakuwa mzalendo kwako. Nakusalutu wewe Mtanzania popote pale ulipo. Nasema asante kwa kutazama vipindi vya MiniBuzz.
Safi. Kipindi kimeanza sasa, lakini kabla kuendelea ni muhimu sana tuwashukuru ndugu zetu hawa ambapo Gwami Hotel ambao ndio makazi halisi ya MiniBuzz tukiwa mkoani Morogoro.
Gwami Hotel.
Kwa hiyo team member yoyote au team nzima ya MiniBuzz na kampuni ya Made in Africa TV tukiwa tuko Morogoro tunafikia Gwami Hotel. Chakula kizuri.
Service yao nzuri, wale madada reception, salute to you.
Alright, kipindi kimeanza sasa, mapumziko mafupi, mtapata mitazamo ya wakazi wa Morogoro kuhusu masuala tofauti, na tunaamini kama kawaida faida kubwa itapatikana.
Get the new Vodacom smartphone, the cheapest smartphone in Tanzania, for only 100,000 shillings, and you will absolutely be able to watch live TV and enjoy surfing, chatting, and more. On top of that, when you buy a smartphone today, you will take it home plus free 3 GB to surf on the super fast internet and 1200 SMS to use for 6 months. Buy your new Vodacom smartphone at any Vodacom outlets. Vodacom, power to you.
Maisha siku hizi ni rahisi,
Na NMB Bank,
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, na kama ndio umeingia nyumbani, pumzika, uanze kupata kipindi cha MiniBuzz tukiwa mkoani Morogoro na kusikia sauti kama anavyosema Kanki za dhahabu za wakazi wa Morogoro. Tunaongelea nini Kanki kwenye mada ya kwanza?
Mada kwanza sasa hivi tunataka kujua wakazi wa Morogoro kama wanafahamu umuhimu wa unywaji wa maziwa. Na hii ilitokana na wiki ya maziwa ambayo imetoka kuisha, iliadhimishwa mkoani Mara kwa mwaka 2014.
Wiki ya maziwa ilianza lini na ikaisha lini?
Wiki ya maziwa ilianza tarehe 29 Mei mwaka 2014 na iliisha tarehe 2 Juni, ambao kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki ya maziwa kitaifa wa mwaka 2014 ni fuga ng'ombe wa maziwa, boresha kipato na lishe, badilika sasa.
Safi. Na wakati mwingine watu wanaulizaga hizi mada za MiniBuzz, kwa nini wajadili? Kama wiki iliyopita tuliongea kuhusu Uvimbe wa maji kwenye korodani, ikasaidia watu wengi sana.
Wa korodani.
Wakati mwingine tunaongea vitu ambavyo vya kiafya zaidi. Mara ya mwisho brasa umekunywa maziwa ni lini?
Kunywa maziwa juzi,
Kaglasi kamoja lita ngapi au kiasi gani?
sio nimekunywa glasi mbili,
Glasi mbili.
Kwanza ilikuwa mtindi au fresh?
ilikuwa fresh.
Fresh. Mwisho umekunywa maziwa ilikuwa lini?
To be honest, na wiki sasa na mara mwisho ilikuwa ni maziwa mgando.
Wengi tunakuwa hatuna ile tendency ya kunywa mara nyingi. Kinachopelekea hivyo kipato ambacho kinapelekea muda mwingine watu wanaona hakuna umuhimu wa kunywa maziwa, kwa sababu mtu mwingine hafugi ng'ombe. Ukiangalia mazingira labda kama ya Morogoro, sio wafugaji wengi sana kwamba wapo, kwa hiyo inabidi mtu aende akanunue maziwa, atoke sehemu moja kwenda sehemu fulani, au atoke nyumbani aende kwenye kefu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kunakuwa na ile tendency, sio kila siku kwamba anaweza akafanya ile kama inakuwa ni ratiba yake, inakuwa ni kitu ambacho saa nyingine maybe amesikia kuumwa na kifua, ameona nini, anaweza akanywa maziwa.
Mtu alikuwa anakaa kijijini au mikoani, alikuwa anakunywa sana maziwa, lakini kalelewa na maziwa kwa sababu kuna ufugaji mwingi wa mifugo ya ng'ombe.
Kalelewa na maziwa.
Lakini akishakuja mjini anabadilisha kinywaji na unywaji wa maziwa unakata.
Maziwa yanakuwa bia.
Tatizo linakuwa ni nini?
Nafikiri kwamba umeshajibu swali lenyewe kwamba alipokuwa kijijini upatikanaji wa maziwa ulikuwepo sana, wanafuga mno. Mjini kutafuta wanaofuga, yani katika nyumba 10 usikute nyumba moja na ni ng'ombe mmoja. Umeona? Kwa hiyo wingi wa watu na upatikanaji wa maziwa ni tofauti. Kwa hiyo inawafanya watu yani ile hali ya kunywa maziwa inapungua. Kwa hiyo tunakunywa tu yani chai ya rangi.
Upatikanaji kweli ni mgumu, na maziwa mimi niliyokunywa ni maziwa ya kununua fresh, Tanga Fresh. Kwa wengi tunashindwa kutumia maziwa kwa sababu ya upatikanaji. Lakini kama vijijini ambako watu wanakamua maziwa na upatikanaji ni mwepesi, ni watu wengi ambao wanakunywa, tofauti na mijini ambapo nyumba nyingi zinakuwa hazina sehemu ya kupata maziwa.
Watanzania wengi hatujui umuhimu wa maziwa. Sasa ile kutokujua umuhimu wa maziwa ukichangia na upatikanaji wa maziwa kuwa adimu kidogo, labda kwa gharama, unaweza kuingia kwenye kimgahawa kikombe kidogo 500 kidogo, yani sio robo, sio nusu.
Lakini bia si shilingi 2000 na watu wanakunywa kweli.
Sasa mwingine
Mimi sidhani kama issue ni commercial, hawana hela.
yani inapokuja kwenye swala la bia, mwingine kwake ni starehe, maziwa anaona sio starehe, yani haoni umuhimu wa maziwa kwake.
Kwa hiyo ni priority.
Yeah.
Kipaumbele.
Naweza kusema hivyo.
Sasa ili kujibu hilo swali aliuliza dada kwamba je, wengi tunakunywa mtindi. Tulikutana na hapa hapa Morogoro, tulikutana na dada moja, dada Happiness.
Happiness Moses.
Dada Happiness Moses ambaye yuko pale kwenye hospitali ya wilaya, ambaye
Yeye ni mtaalamu wa afya na lishe.
mtaalamu wa afya na lishe au kwa Kiingereza hapo nakubali dada.
Nutritionist.
Sasa tuzame ndani tumsikie nutritionist au mtaalamu wa masuala ya afya na vyakula atueleze faida za maziwa, tutajua yote. Maziwa ndani kuna nini, madhara kutokunywa maziwa, na mwisho wa siku tofauti ya mtindi na maziwa kiafya ikoje. Msikilize dada Happiness.
Maziwa yana virutubishi muhimu ambavyo ni muhimu kwa ukuaji na kujenga mwili. Tukichukulia cha kwanza, kwa mfano protein. Protein ni muhimu ambayo yuko katika maziwa, ambayo inasaidia kujenga mwili. Maziwa ya mgando na maziwa ya fresh, tofauti yake ni kwamba haya ya mgando yamechachushwa, kwa hiyo wakati wa utumikaji yanafyonzwa kwa uharaka zaidi. Ni hilo tu, lakini virutubishi vilivyomo mle bado vinabaki vile vile, havina utofauti. Kwa hiyo itategemea mtumiaji anapendelea upande gani. Lakini tukiangalia kwa watoto wadogo inabidi pia uwe mwangalifu kidogo. Na hapa tunasemea watoto kuanzia miezi 6 kuendelea ndio anaruhusiwa kula kitu kingine tofauti na maziwa ya mama yake. Watapendelea zaidi maziwa ya fresh. Lakini hata mtindi bado ni mzuri kwa sababu virutubishi havijatoka. Kwa karne hii ambapo kumegundulika kwamba unapokunywa maziwa mabichi au tuseme ambayo hayajachemshwa unaweza kupata magonjwa kama ya TB, ni muhimu kuchemsha maziwa. Sijafanyia utafiti na nafikiri si vizuri nikatoa hilo moja kwa moja kiasi gani jamii inajua umuhimu au haijui. Lakini tu niseme kwamba bado tuna kazi kubwa ya kuwashawishi watu, sio watoto tu, pamoja na watu wazima kutumia maziwa. Angalau mara 3 kwa siku aweze kupata kikombe cha maziwa.
Sasa huo ni ushawishi mkubwa wa kumfanya mtu aweze kuona kiasi gani maziwa ni muhimu, na sio kwa watoto tu, kwa sababu unajua jamii wengi wanafikiri maziwa ni ya watoto tu. Na hapo hapo tukizungumzia mambo ya maziwa, tukumbuke kuambia jamii kwamba watoto chini ya miezi 6 watumie maziwa ya mama tu bila kutumia maziwa mengine ambayo yana umuhimu zaidi.
Tumerudi na kupata faida kubwa sana kutoka kwa dada Happiness. Nani?
Happiness Moses.
Changamka haraka dada nani? Happiness nani?
Happiness Moses.
Changamka, hujanywa maziwa.
Sijanywa maziwa, honest. Mimi kama yule wa kule nyuma alisema akumbuki.
Kipindi cha
Honest na mimi sikumbuki.
kama hunywi maziwa unakunywa nini?
Nakunywa maji.
Ah, okay. Kipindi kinaendelea, hiyo ni commercial break tu kuchangamsha Mtanzania kujua kwamba tuko hai. Dada wewe, mara mwisho umekunywa maziwa lini? Huko nyuma wote mtaje. Mara mwisho umekunywa maziwa lini?
Kiukweli mimi hata sikumbuki. Yaani jinsi gani nimekunywa muda mrefu.
Yaani mimi nakupenda ukweli wako.
Maziwa sinywi kabisa.
Kwa hiyo una mwaka labda.
Yaani mimi naweza nikaa na mwaka.
Kwani ukinywa maziwa nini inatokea mwilini mwako? Labda kuna mabadiliko yote
Yaani sipendi tu maziwa. Yaani kama vile mtu anavyokuwa hapendi kitu fulani. Japokuwa anajua yana umuhimu kwenye mwili wangu, lakini mimi mwenyewe kabisa sipendi kunywa maziwa.
Sawa.
Unless naweza nikanywa, kuna vile vitu maziwa fulani ya mgando yako flavored wametengeneza.
Yeah.
ya mtindi yale.
Yeah. Zinaitwa yogurt. Zinaitwa yogurt zile, naweza nikala kwa sababu zimekuwa flavored, yeah, hivyo.
Strawberry yogurt.
Napenda maziwa na nimekunywa jana.
Yani, unadhani kuna faida gani za kiafya za kunywa maziwa?
Zipo faida nyingi,
Mbili tatu. Mifupa, calcium. Ha?
vipo vingi, yaani hata nikizitaja sasa hivi siwezi kumaliza.
Sawa. Sawa. Brother, hapo ni kwamba maziwa mimi siamini hayapatikani kwa sababu yapo kwa makampuni mengi. Ukiamua yogurt, ukiamua sijui aina hii au aina ile ya maziwa condensed.
Mtindi chachu, mtindi yenye flavor.
Kuna full cream, condensed, sijui slim milk, sijui ni kila aina unayotaka yapo. Na kawaida ya ng'ombe wetu wa kawaida, kwa nini hatuna tamaduni hii ya unywaji? Na lakini pombe unywaji tuko juu, soda zinauzwa sana, vitu ambavyo ni more expensive kuliko maziwa ambayo thamani yake ni ya juu.
Mimi ninahisi kwamba ni kwamba hatujaweka tu msingi kwamba maziwa yana umuhimu gani hasa. Kama tungeweza kutambua hilo toka mwanzoni kwamba afya zetu kwa kutumia maziwa tunazijenga, tungeweza kulifanya kwamba ni jambo kubwa zaidi. Ukizungumzia labda ukilinganisha na vitu kama pombe, kuna mtu anaenda kwenye baa akijua toka pale anajua kwamba anakuwa anapata nani tofauti, hamu tofauti na kile kitu cha mwanzo. Lakini maziwa ambacho ni kitu kinajenga mwili kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, hakitilii maanani. Kwa hiyo nafikiri ni msingi ule wa mwanzo kabisa, hasa jamii zetu, kwamba na serikali pia hatujawekewa ule msingi hasa kwamba maziwa hata katika afya zetu yanajenga kitu gani.
Kwa upande wangu mimi nilikuwa naliona hili tatizo katika milengo miwili. Mlengo wa kwanza wa mazoea na mlengo wa pili ni priorities. Nianze na huu mlengo wa kwanza wa mazoea. Nazungumzia mimi binafsi nilifundishwa faida za maziwa darasa la nne.
Toka utotoni, toka utotoni.
Darasa la nne nakumbuka kuna topic inaitwa afya. Kwa pale mnasoma vyakula bora na nini, nikaambiwa maziwa yana kila kirutubisho. Yaani madini yote, vitamini zote zinapatikana kwenye maziwa.
Protein nini?
Unaona jinsi gani maziwa yalivyokuwa muhimu. Lakini hivi toka huo muda nyumbani nilizoeshwa vipi kwenye mlengo wa mazoea? Nyumbani inapofika sikukuu nitanunuliwa soda nini. Kwa kwangu mimi kitu kizuri kilikuwa ni soda, kwa sababu hata ilipofika siku nzuri tulienjoy na soda.
Wonderful.
Sio mazoea yetu kunywa maziwa siku ya furaha hapo nyumbani kipindi hicho. Kwa hata nilipokuwa peke yangu siku niliyofurahi nisingeweza kukumbuka kununua maziwa kwa kuitosheleza furaha yangu.
Sio kwamba watu hawajui kwamba kuna umuhimu wa kunywa maziwa, ila kama alivyosema kaka mwenzangu kaka pale kwamba yani bado hatujajengea, hatuna ile misingi kwamba maziwa, japokuwa tunajua kwamba kuna umuhimu wa kunywa maziwa na kuna faida za kunywa maziwa pia, lakini tunaona kwamba labda nikinywa soda nitaenjoy zaidi kuliko nikinywa maziwa.
Mapumziko mafupi, tukirudi mtaipata mada pili.
Karibu katika ulimwengu wa benki kwenye simu yako. Tunaitambulisha M-Pawa kupitia M-Pesa.
inayoletwa kwenu na Vodacom wakishirikiana na CBA Bank. Ukiwa na M-Pawa unaweza kuweka akiba au kupata mkopo kwa urahisi kwenye simu yako. Ili kufungua na kuiwezesha akaunti yako ya M-Pawa, fuata hatua rahisi zifuatazo. Anza kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli ili kufikia orodha ya M-Pesa. Chagua M-Pawa kutoka kwenye orodha yako ya M-Pesa, kisha chagua wezesha account katika orodha ya M-Pawa. Mwisho, weka namba yako ya siri ya M-Pesa kisha bonyeza ndio. Hongera! Sasa umeunganishwa na M-Pawa ili uweze kuyafikia malengo yako. Kumbuka, kadri unavyoweka akiba ndivyo unavyoongeza hazina yako na uwezo wa kuweza kukopa zaidi. M-Pawa kutoka Vodacom na CBA Bank. Fikia malengo. Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tunafurahia mapokezi ya wakazi wa Morogoro na maoni yanayotoa. Tumeingia wakati wa mada pili. Kanki, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, ni kweli kuwa vijana wa sasa ni dhaifu kuliko vijana wa zamani au wazee wetu?
Au wazee wetu. Hii mada tumeileta kwa sababu siku hizi kumekuwa na ongezeko sana ya magonjwa ambayo yanaendana na lifestyle. Imekuwa na mtazamo kwamba vijana wa siku hizi hawaishi na life expectancy kama wazee wetu wa zamani. Zamani mtu anaishi mpaka miaka 70. Siku hizi life expectancy ya Mtanzania ni less than 50, 50, 50, 45.
It's 45.
45.
Life expectancy ya Mtanzania ni miaka 45 kutoka 70. Kwa hiyo tukasema kwa nini siku hizi vijana au generation, kizazi sasa hivi hakiko na nguvu, hakina afya kama wazee wa zamani. Ukiangalia siku hizi, zamani magonjwa ya kisukari, ugonjwa wa moyo, kupoteza nguvu za kiume kwa wanaume ilikuwa ni kitu ambacho wanapata wazee. Kusikia mtu amepoteza nguvu zake ya kiume ni mtu wa miaka 60, 70 huko, na wengine bado hata 70 anapata na nguvu, anapata watoto wake.
Naendelea kuzaa.
Exactly. Lakini siku hizi kijana miaka 36, 37, 40 anaanza kupata udhaifu. Kumekuwa na ongezeko la kuuzwa madawa ya kuongeza nguvu za kiume, ndoa zinaharibika. Kidogo kijana ana pressure, kijana mdogo ana pressure, kidogo mtoto mdogo kitoto kina kisukari.
Pressure,
Kwa hiyo tukajaribu kuangalia kwa nini tumekuwa dhaifu zaidi.
brother.
Uhalisia umepungua kwa kiasi kikubwa. Uhalisia umepungua sio tu katika vyakula na nini, mpaka katika uhalisia wa maisha. Uhalisi umepungua tunavyoishi maisha yetu sio halisi.
Wewe una nguvu kama babu yako, great babu, yani vizazi vinne vilivyopita, wewe alikuwa kama wewe?
Kwa uhalisia hapana, sio. Na kitu ambacho naona kinasababisha, mimi kipindi cha nyuma nikiwa mdogo, baba yangu alikuwa akiumwa kichwa moja kwa moja, kwanza anaita mzee labda wa jirani nani, anamwambia bwana, najisikia kuumwa kichwa, kuna dawa fulani, majani ya mti fulani, hebu naomba niyapate.
Nature.
Analetewa, anayasaga yale majani, anaponda, anapata ule mchuzi wake, anakunywa bila kwenda hospitali, labda kusema apate paracetamol apate nini, moja kwa moja anakunywa na anakuwa fiti.
Fit.
Lakini sasa hivi kuna kitu ambacho tupo nacho kidogo, nimejisikia kichwa tu kidogo, hata kama ni kuchoka, nachukua vidonge na kunywa kidogo, si ni tumbo, si naenda hospitali, nachukua mavidonge na kunywa.
Panado.
Kwa hiyo hata ule uwezo wa mwili kuwa na ile nani na ile nguvu yake mwenyewe kujiza kuzuia hata magonjwa na nani tofauti nakuwa ni ngumu.
Unajua nini? Wale watu wa zamani wale walikuwa watu wa mazoezi. Unajua? Mfano sisi sasa hivi.
Kwamba alikuwa na gym.
Sio lazima waende gym.
Mazoezi ya kuchunga ng'ombe, kwenda shambani.
Lakini yani licha hata kwenda shamba na kuchunga ng'ombe. Tukienda kwenye uhalisia shule yenyewe, shule iko mbali kilomita 4 hadi 5, mtu anatembea afu alalamiki.
Daily.
Sasa hivi mimi yani hata kilomita haifiki napanda daladala, umeona? Siku ukiniambia nitembee kilomita 1 kwa miguu, nikirudi ninaumwa, yani ninaumwa mgonjwa kabisa, umeona? Kwa hiyo yani ule mwili, yani mwili umenyong'onyea tu masaa yote, lakini hauna mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo zoezi pia linasababisha mwili unakuwa strong na unaweza ukamudu mambo mengi, umeona? Nje ya vyakula tu ambavyo mmeongelea. Kwa hiyo hiyo pia inachangia kwamba hii mambo ya sayansi na teknolojia hii imeleta magari sana siku hizi nini, inatuharibu.
Tushushe watu kwanza, alafu mada iendelee. Tumeshusha watu, wanaendelea na mada. Tunachojiuliza, je, ni kweli kwamba vijana wa sasa ni dhaifu kuliko vijana wa zamani? Dada kwenye kona nyuma, unaonaje mada yetu?
Kweli kulinganisha na hizo takwimu zinazoonyesha kwamba enzi hizo mababu zetu walikuwa wanaishi miaka 70, lakini sasa hivi estimates zimepungua mpaka 45. Mimi ningeweza kusema ni kwa sababu ya chakula, mostly ni chakula.
Mimi nilivyo hapa, mimi nina umri mdogo, yani miaka 22.
Lakini ukiniambia nizunguke uwanja wa sehemu yoyote ile, kwa sasa hivi nikikimbia, naweza nikaanguka, yani nikaanza kupumua kwa shida nini. Ni kwa sababu tumeshabweteka, yani ile kwamba mazoezi ni kwa wale watu ambao wa michezo labda wanaocheza mipira, wanacheza sijui nini, lakini hatufanyi mazoezi in real sense. Hatufanyi mazoezi na hiyo inapunguza uwezo wa kufanya, yani uwezo wa mwili kuzuia hata magonjwa na vitu vingine. Alafu ukija upande wa chakula, sasa hivi tunakula vitu ambavyo havina uasili.
Lakini kitu kingine pia ambacho ni cha msingi, unakuta hata kama mboga za majani zipo, lakini bado zimetengenezwa, zimemwagiwa chemicals nyingi. Kwa hiyo unakuta hata tunakula mchicha, tunakula labda matembele, lakini yani tunakula tu, lakini in real sense hakuna vitamini yoyote ambayo inapatikana pale.
Tunakula rangi ya kijani, makapi ya kijani. Wakati kucheka na Comedy Corner imefika. Kuna nini leo kwenye Comedy Corner?
Babu lazima akae. Babu lazima ukae. Babu unakalishwa na ukae.
Babu kandamiza, babu kandamiza. Usishike wala nini babu. Ng'ombe azeki
Comedy Corner ambao tumeiona sasa, mada inaendelea.
Yani tunaishi kwa stress, na kuishi kwa stress kunatokana na kutokukubali uhalisia wetu. Pale ndio inapotulazimu tuishi kwa stress, kwamba mimi nataka labda nivae kama fulani au nionekane kama fulani, uwezo sina. Kwa hiyo moja kwa moja yani itakuwa ni kitu ambacho kinaniumiza, kitanilazimu nifanye na mambo mengine ambayo kwa kweli sio mazuri, labda ili nimfikie fulani. Yeah.
Kubaliana na hiyo hoja kwamba yani vijana kwa jinsi tulivyo sasa hivi ni tofauti na babu zetu wa zamani, kwamba hatuna nguvu kama babu zetu wa zamani. Kwamba kuna msemo mmoja wa lugha ya Kiingereza zamani kwamba anasema you are what you eat, kwamba jinsi ulivyo ni kutokana na unachokula. Ukiangalia sayansi na teknolojia kwamba kuna vyakula vingi katika familia zetu, utaona vyakula vingi, ukiingia mezani vyakula vingi ni vya mafuta, nyama imetengenezwa kwa mafuta, utakuta labda hichi kimekaangwa kwa mafuta, hiki kimepikwa kwa mafuta. Kwa hiyo hakuna ile yani kwamba mtu kitu kimepikwa kwamba kwa uhalisia kama zamani. Kwa hiyo sasa kutokana na hivyo mafuta mafuta mingi kunatokana magonjwa mengi, kwa mfano kama pressure, ambacho kinasababisha nini? Kutokuwa na, yani vijana wengi kutokuwa na nguvu.
Safi sana.
Pia kitu kingine, kutokana na sayansi na teknolojia, unakuta watu wengi kuna magari. Kwa mfano utakuta mtu labda mimi na gari langu natoka nyumbani mpaka kazini. Yaani hapo nitakapopaki ni hapo na hapo tena kazini. Kwa hiyo nikitoka kazini mpaka nyumbani na gari, yaani sipati ule muda wa kufanya angalau mazoezi kwamba labda nifanye nitembee au nifanye nini at least nipate nguvu. Hamna hiyo kitu. Yaani ndio kinachofanya kwamba tunabweteka sana.
Gani?
Suluhisho tufanyaje ili tuwe na nguvu tena?
Wisho unaona kwamba kitu ambacho kinaweza kuleta mabadiliko katika jamii, ukiangalia kama Tanzania kuna mkoa, kuna vitongoji, vijiji, mpaka ufike chini kabisa, tukianzia kwenye familia. Kwa hiyo mwili wa binadamu inatakiwa tuzingatie unajengwa na vyakula. Kwa hiyo vyakula vyetu tunavyokula inatakiwa tuangalie.
Tujikubali kwanza, Waafrika tunaweza, vitu vyetu ni vizuri, tuwache wao walete, tusikatae.
Lakini tuwe na akili katika kuchagua. Umeona? Tunaambiwa kwamba tuwe wapole, lakini pia tuwe werevu. Unaona? Lakini pia tumesahau kitu kimoja, mtu mrudie Mungu pia kidogo. Hata Mungu kashauri namna ya ulaji wa vitu.
Hii ni kitu ambacho Dani ananiambiaga ofisini, naingiaga kila siku. Yaani anaweza akaja ofisini akaanza nature nature.
Yeah, jua Uafrika wako.
Eh? Jua Uafrika wako kama Mrisho Mpoto.
Yeah. Kabisa. Mimi ni mjomba namkubali sana kwa sababu amesoma siri za Kiafrika.
Anaweza akapaki gari mbali, akatembea na mguu. Aisee Mrisho jamani.
Yeah. Anyway, tunamaliza mada yetu sasa hivi na kama tuwashukuru sana wakazi wa Morogoro walikuwa kwenye show yetu. Unashuka?
Yeah.
Kona, kona,
Kona unashusha, tumalize basi. Tumefika mwisho wa mada hii na kwa kweli kama nilivyosema faida kubwa inapatikana. Kila kipindi katika karibu vipindi 2000 vya Minibuzz nilivyofanya nimefarijika sana. Nawashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Nawashukuru nyinyi mliotazama kipindi. Kabla kuondoka, tukutane na ripota wetu la Kiafrika inayokula vyakula vya asili, Shabani Mpanda Kilima. Hata jina lake unalisikia.
Panda Kilima.
Atugusie mada ya kesho kwenye Buzz Pop.
Habari wa Tanzania. Karibuni katika Minibuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz tuko mkoani Morogoro na mada yetu ijayo inasema, je, kuna uwezekano wa kupata katiba mpya? Hebu tupate maoni kutoka kwa wananchi.
Ninavyoona katiba haiwezi kupatikana, maana wabunge ukiangalia mvurugu mle bungeni, hakuna maelewano.
Inaweza kupatikana au isipatikane.
Ila sio kwa mchakato ambao kwa sasa au uliokuwa ukifanyika bungeni.
Mimi nafikiri katiba haiwezi kupatikana kwa sababu yani wabunge wanavyokuwa wanatoka nje, wengine wanabaki ndani.
Kinachotakiwa kifanyike hapo inatakiwa warudi ndani.
Ni kutokana na ulimbukeni tu tuseme, na kutokana na itikadi za nchi. Ila kiukweli katiba mpya inaweza kupatikana kila mwananchi akiparticipate vizuri na kutoa maoni yake.
Umemwona Shabani na tugusie mada kesho kwenye Buzz Pop. Tuwakumbushe kwamba tuko kwenye mitandao ya kijamii
kama Facebook, Twitter na YouTube. Hilo ni baraza la Kwako Mtanzania, kutuandikia maoni, kutuuliza maswali, kusuggest twende mkoa gani, kusikia sauti tamu za dhahabu kutoka huko.
Safi.
Na pia kama umekosa vipindi vya Minibuzz, pia unaweza kaangalia kwenye YouTube yetu, kaangalia vipindi mbalimbali tukiwa Arusha, tukiwa Mwanza, tukiwa Dodoma, tukiwa Mbeya, tukiwa sasa hivi Morogoro. Kwa hiyo unaweza kaenda kwenye YouTube na utatupata hapo.
Okay. Pia tuwashukuru sana Gwami Hotel kwa kuwa makazi halisi ya familia nzima ya Made in Africa TV inayotengeneza kipindi cha Minibuzz na vipindi vingine vya kijamii. Tunashukuru sana kwa huduma nzuri, vyumba vizuri, na kila tunapokuja Morogoro tutakaa pale.
Kuna kitu kinaitwa hospitality. Unaipata pale kwa wadada pale wa reception, wadada wa jikoni, wadada wa restaurant. Kwa kweli ni safi sana.
Alright, na pia tuwakumbushe na huduma ya mobile, kujisajili kwenye huduma hiyo kwa shilingi 100 tu, nenda kwenye sehemu ya namba. Pia tuwakumbushe na huduma ya mobile, kujisajili nenda sehemu ya namba, andika nyota 149 nyota 34 alama reli, na kwa shilingi 100 tu unaweza kupata clips za kipindi cha Minibuzz kwenye simu yako ya mkononi. Nenda jisajili, chagua, toa hoja kwenye hiyo menu, upate comedy skits za Bibi Kiroboto na Mao, pata comedy za Ann Kansiime wa Minibuzz Uganda, pata kujua behind the scenes za kampuni yetu ya Made in Africa TV, pata kujua vitu vinavyotokea kwenye safari zetu vya ajabu na mambo mengi.
Pata kumjua hata Nash MC.
Nash MC, rapper wetu, mwana hip hop wa familia ya kipindi cha Minibuzz. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema
Minibuzz toa hoja.
Maisha siku hizi ni rahisi
na NMB Bank,
na mudu mahitaji yangu ya kifedha
na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida bora hakuna.
Jihudumie, jihudumie,
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.